Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako pendwa cha Kenyan Media. Haya ndiyo ambayo yameweza kujiri. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Kimani Ichung'wah, mbunge wa Kikuyu, ameweza kujipata taabani baada ya some MCAs from Kiambu County kusukuma mswada kwamba aweze kuondolewa kutoka kwa wadhifa ambao ameweza kushikilia kule bungeni kama kiongozi wa wengi kwenye bunge la kitaifa akiwakilisha mrengo wa Kenya Kwanza, kwa kile ambacho hawa wawakilishi wadi ukipenda MCAs wanasema kwamba cheo hichi ambacho aliweza kupewa kule bungeni kimeweza kumfanya akamea pembe. Sasa Mr. Eagle 8, huu mswada wa MCAs kutoka upande wa Kiambu kutaka kwamba Kimani Ichung'wah aondolewe kutoka kwa ule wadhifa wake ambao ameweza kushikilia kule bungeni umeweza kuleta vita pamoja na mpasuko kuendelea na kutoelewana kati ya Kimani Ichung'wah pamoja na gavana wa kaunti ya Kiambu Bwana Kimani Wamatangi. Tunaelewa kwamba siku za hivi karibuni uhusiano kati ya Kimani Wamatangi na Kimani Ichung'wah haujakuwa sawa, licha kwamba wote wawili ni kutoka kwa chama cha UDA na mmoja ni gavana, mwingine ni mbunge. Inasemekana kwamba, mtazamaji wangu, pamekuwepo na mzozo kati ya Kimani Ichung'wah na Kimani Wamatangi kuhusiana na kile ambacho Kimani Ichung'wah anasema kwamba there is mismanagement of Kiambu County resources. Yaani zile pesa ambazo Kiambu County inapewa, Kimani Ichung'wah anasema kwamba zile pesa hazifanyi kazi jinsi ambavyo inahitajika. Vile vile Mr. Kimani Ichung'wah huyu ambaye sasa hivi MCA wameweza kuomba William Ruto muondoe kwa ule wadhifa, wanasema kwamba Kimani Ichung'wah anamuaccuse Kimani Wamatangi ambaye ni gavana katika kaunti ya Kiambu kwa kutoharakisha some initiatives ambazo zingeleta maendeleo katika kaunti ya Kiambu. Lakini MCAs kutoka upande wa Kiambu wameweza kusema kwamba Kimani Ichung'wah analeta mgawanyiko ndani ya chama cha UDA, mgawanyiko katika kaunti ya Kiambu kati ya MCAs ambao wako ndani ya chama cha UDA, na hivyo basi wakataka aweze kuondolewa kwa ule wadhifa. Kulingana na gazeti la People's Daily, jinsi ambavyo wameweza kuripoti hii leo, utaniruhusu niweze kukusomea kwa kiduchu. Wanasema hivi: The MCAs have called on President William Ruto to remove Ichung'wah from his majority leader position due to misconduct and for belittling his juniors. They argue that instead of using his position to advocate for developments in his home county, he has consistently used it to advance his selfish interest. Wakaendelea kusema hivi, in his statement, Wamatangi, who was present during the event, vowed to remain steadfast in pursuit of regarding and protecting public resources. He revealed that his political opponents have been scheming to bring about variation misfortunes against him after he failed to surrender public land, including public parcels, to private developers.
Jinsi ambavyo umeweza kusikia, hao ni MCAs ambao wanalalamika wakitaka Kimani Ichung'wah aweze kuondolewa kutoka kwa ule wadhifa ambao anashikilia, baada ya kuweza kumchukia Kimani Wamatangi ambaye ni gavana wa kaunti ya Kiambu. Hawa MCAs wanataka Kimani Ichung'wah aweze kung'olewa kwa ule wadhifa. Nataka niweze kukuelezea sababu ambazo zimeweza kuwafanya hayo MCAs kutoka upande wa Kiambu kuweza kutaka Kimani Ichung'wah aweze kuondolewa kama majority leader katika bunge la kitaifa. Lakini kabla ya hapo, mpenzi mtazamaji, wacha ni kukaribishe. Kama wewe ni mgeni, piga subscription, like video, bonyeza kengele, alafu share kanda hii kuelekea kwa grupu 1, 2, 3 waweze kupata ujumbe huu. Vile vile mtazamaji wangu, wacha nikukumbushe kwamba tulikuwa na challenge ya kuweza kumjengea Mama Monica kanyumba tu kadogo hivi mahala ambapo atakuwa anaishi na watoto wake wanne. Mama Monica ni mgonjwa, hana uwezo wa kufanya kazi na watoto ni wanne, na unaelewa hana uwezo wa kufanya kazi ili aweze kulisha familia yake, lakini sisi jukumu kuu ni kuweza kuhakikisha kwamba tunamprovidea kanyumba kadogo. Ningekuomba uweze kusikiliza hii story, alafu ikiwa umeguzwa mtazamaji wangu, nitachezesha namba hapa uweze kutuma kitu kidogo.
Karibu tena wapenzi watazamaji wa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Hii leo nimeweza kutembea mpaka maeneo ya Kisumu. Kuna mama ambaye mnamuona hapa anahitaji usaidizi, na nikaona ni vizuri kwa sababu alikwisha nielezea kesi yake, nikaona ni heri nije kwenu aweze kuwaeleza, alafu tuone ni usaidizi upi ambao tutaweza kumpea. Karibu mama.
Asanteni sana. Mimi kwa majina naitwa Monica Atieno. Nimekuwa hapa Kisumu kwa muda mrefu sana, lakini kwa usahii nataka usaidizi wenyu. Nimekwama kabisa. Kitambo maisha ilikuwa inaendelea vizuri, na kwa sahii biashara penye nilikuwa nafanya iling'olewa. Kwa condition niko nayo, niko mgonjwa na niko na watoto wanne. Na siwezi endeleza kila kitu, nimesimama hapa. Sina hata nyumba, sina vile naweza lipa school fees, sina vile wanaweza enda hata shule vizuri. Wapate hata chakula ya kila siku juu biashara yangu ndio ilikuwa kila kitu kwangu. Tafadhali, kama mnaweza mnisaidia, nitashukuru sana. Nipate hata nyumba, mahali pa kulala. Ndio muhimu tena sana. Juu hii area yetu kukinyesha, hata hii nyumba yangu vile unaiona inaweza teremka hata na maji usiku kama tunalala.
Nadhani kwamba mpenzi mtazamaji umekwisha msikiliza huyu mama jinsi ambavyo ameweza kueleza, jinsi ambavyo naangalia hii nyumba ni nyumba ya hii ni gunia na hii ni gunia, na nielewa mpenzi mtazamaji. Kwa hivyo ingekuwa ni vizuri kabisa ikiwa umeweza kuguzwa na kesi ya huyu mama, kama kuna kitu kidogo unaweza ukatuma ili tuweze kuhakikisha kwamba tunamjengea nyumba tu kidogo hivi, angalau mahala ambapo anajisitiri na familia yake. Tumeweza kuambiwa kwamba ni single mother pamoja na kuna watoto wanne. Unanielewa penzi watazamaji? Unaelewa haka kanyumba hapa ndani ndipo watoto wanne wanalala pamoja naye mama.
Nina matumaini umeweza kumsikiliza na umeweza kumuelewa. Hii ni mara yetu ya kwanza kuweza kufanya hii challenge. Mwenyezi Mungu nina imani kwamba ataenda kuwaguza kile kidogo ambacho uko nacho. Usiogope, usione haya, tutaweza kufika mahala ambapo tunatazamia. Niwashukuru wale ambao wameweza kuchangamka. Thomas Oyugi, kuna Peter Momanyi kutoka Marekani aliweza kutuma mchango wake hapo awali, lakini jina lake likakwama. I think kwa kanda ambayo niliweza kuunda hapa chini niliweza kuambia kuna mtu kutoka upande wa Marekani alituma pesa, lakini jina lake halijaweza kuonekana. Alikuwa ni Peter Oyugi. Vile vile kuna mwingine ambaye anafahamika kama Gaudentia Amimo ameweza kutoa mchango wake, asante tena zaidi. Rose Sakwa, asante tena zaidi, tunashukuru. Peter Wanjala kutoka Saudi Arabia, tunashukuru tena zaidi kwa mchango wako baba, mchango wako mkubwa umeweza kutusaidia. Sasa hivi as we speak tuko 11,779. Nina imani kwamba Mwenyezi Mungu atawaguzaguza, atawatekenya kidogo ili tuweze kuhakikisha kwamba tunamsaidia Mama Monica. Karibu tuweze kwenda mbele.
Ningeomba niweze kukueleza sababu ambazo zimeweza kuwafanya watu wa Kiambu kutaka Kimani Ichung'wah aweze kuondolewa kutoka kwa ule wadhifa wake wa kiongozi wa walio wengi kule bungeni. Sababu ya kwanza ambayo imeweza kufanya hawa MCAs kutoka upande wa Kiambu kumwomba Ruto aweze kumng'oa Kimani Ichung'wah kutoka kwa ule wadhifa ambao ako nao, wanasema ati kwamba Kimani Ichung'wah is using the power he has in parliament to demean his juniors. I think kipindi ambapo nilikuwa nakusomea hilo chapisho la The People's Daily uliweza kusikia kwamba Kimani Ichung'wah anatumia yale mamlaka ambayo ako nayo kule bungeni kuweza kuwadharau wale ambao wako chini. Yaani wanasema eti kwamba anatumia yale mamlaka anaanza kuwadharau MCAs. Mfano wanasema eti kwamba anatumia yale mamlaka ambayo ako nayo kule bungeni kuweza kureroute some roads project kutoka kwa constituency zingine na kuweza kuelekeza katika constituency yake ya Kikuyu. So kutokana na kwamba yale mamlaka ambayo ako nayo ameweza kuyatumia kuweza kuwadharau wenzake, wanaomba kwamba aweze kuondolewa kwa ule wadhifa. Hiyo ndio sababu ya kwanza kwamba Kimani Ichung'wah anatumia mamlaka yake kuweza kuwadharau walio chini yake. Sababu nambari 2 ambayo imeweza kuwafanya hawa MCAs kuweza kutaka aweze kuondolewa ni kwamba Kimani Ichung'wah is using his role in parliament for self-interest instead of advocating for more projects to his county. Na nielewa mtazamaji wangu, Kimani Ichung'wah wanasema eti kwamba anatumia mamlaka yake kuweza kufanya nini? Kuweza kujiletea self interest, tunaweza kusemaje kwa Kiswahili? Yaani anatumia yale mamlaka ambayo amepewa kule bungeni kuweza kujiletea manufaa yeye mwenyewe badala ya kuweza kuadvocate, badala ya kuweza kuchochea kaunti yake ya Kiambu iweze kupewa maendeleo. Badala ya kuweza kuleta maendeleo katika kaunti yake ya Kiambu, kitu ambacho analeta kule ni mgawanyiko. Na nielewa eti kwamba kuna MCA ambao wanamuunga Uhuru Kenyatta mkono. Sasa wanashangaa mpaka Uhuru Kenyatta ameweza kutokea wapi? So badala ya kuweza kupigania kaunti yake iweze kupewa maendeleo, ameanza kuleta mgawanyiko. Na sababu ya mwisho ambayo imeweza kuchangia hawa MCAs kuweza kutaka Kimani Ichung'wah aweze kuondolewa pale, Kimani Ichung'wah inasemekana kwamba yuko na kichwa, ameanza kusikia vibaya baada ya Kimani Wamatangi, gavana wa kaunti ya Kiambu, kuweza kukataa kusarenda Kiambu land ili kujenga nyumba za bei nafuu. Ukiweza kuangalia kule bungeni, Kimani Ichung'wah has been advocating for affordable houses licha kwamba wananchi wameweza kuzikataa. Na Kiambu County imekuwa kaunti ya kwanza kabisa kote nchini kuweza kukataa kusarenda mashamba ili kuweza kujenga nyumba za bei nafuu. So Kimani Ichung'wah inasemekana kwamba ameweza kusikia vibaya na ameweza kuchukizwa na hatua ya Kimani Wamatangi, gavana wa kaunti ya Kiambu, kuweza kukataa kutoa shamba ili kujenga nyumba za bei nafuu, licha kwamba Kimani Ichung'wah anatoka katika kaunti ya Kiambu na unaelewa Kikuyu constituency iko ndani ya kaunti ya Kiambu, so anasikia vibaya Baada ya kuweza kukataa kutoa shamba, anasema eti kwamba sasa Kimani Wamatangi is an agent of Uhuru Kenyatta. Je, mpenzi mtazamaji, wazo lako ni lipi baada ya MCAs kuweza kutaka Kimani Ichung'wah aweze kuondolewa kwa ule wadhifa? Je, wewe unataka aweze kuondolewa na ni sababu gani ambayo imeweza kukufanya wewe kuweza kutaka Bwana Kimani Ichung'wah aweze kuondolewa kwa ule wadhifa wake? Kumbuka kwamba Kimani Ichung'wah badala ya kuweza kutetea wananchi waweze kupata maendeleo, wananchi waweze kupunguziwa gharama ya maisha, yeye kazi yake ni kuwa agent wa William Ruto. Anatetea affordable housing, anatetea taxes, anatetea vitu vingi ambavyo viko against Na wananchi. Sema nasi na rejea na mingi tena zaidi. Jina langu ni Mr. Eagle 8.